Tunaenda kuangalia somo la muhimu sana, sayansi ya toba ya kweli. Kuna ukweli ambao hatuwezi tukaukwepa. Kila unapopiga magoti na kutubu na kuungama dhambi zako, kuna matokeo mawili, na mara nyingi huwa tunapenda kulazimisha tokeo moja. Ni aidha dhambi zako zimesamehewa au dhambi zako hazijasamehewa. Na Biblia inatuambia, ninaanza na muhtasari wa kile kitu ambacho tunaenda kukiangalia. Biblia inatueleza katika kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa Yohana 1 wa kwanza 1 na lile fungu la 9. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 na lile fungu la 9, maandiko yanasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mwisho wa kunukuu. Biblia inatuambia kwamba tuna kazi moja ya kufanya na Mungu ana kazi mbili. Kazi yetu moja tuliyonayo ya kufanya ni kuziungama dhambi. Alafu Mungu yeye, Kristo anafanya mambo mawili. Namba moja, anasema anaondoa dhambi. Sasa hiyo inaelezewa vizuri tunapoangalia katika somo la patakatifu. Lakini jambo la pili, anatusafisha. Swali ni hili: ni nini kitakachonipa ushahidi kwamba dhambi imesafishwa? Ni kama vile unavyokuwa na ushahidi kwamba nguo niliyoifua imetakaswa, imetakasika. Ni nini kinachonishuhudia kama nguo hii niliingiza kwenye maji ikiwa na kola chafu na ina harufu ya jasho na ni nyeupe, inaonekana kama ni ya kaki? Baada ya kuifua ni lazima niiangalie, na nikiona imerudi katika usafi wake na harufu ile haipo, ni ushahidi kwamba nguo hii imesafishwa. Na ndiyo maana ya hili fungu kwamba tukiziungama dhambi, kinachotupa ushahidi kwamba dhambi zimesamehewa, jambo la kwanza Mungu anaondoa, jambo la pili anatusafisha. Anaweza akafanya yote mawili au asifanye kabisa. Hawezi akafanya moja jingine likamisi. Kwa hiyo kama nimeungama dhambi alafu ninarudia dhambi hiyo tena na tena, ni ushahidi kwamba dhambi hiyo haijasamehewa. Naomba tuangalie ushahidi mwingine kuweza kulithibitisha hilo. Twende katika kitabu cha Yona sura ya 3. Yona sura ya 3 fungu la 7. Fungu la 7. Naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Fungu la 9. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Hili ni agizo la mfalme. Fungu la 10. Mungu akaona matendo yao, ya kuwa wameiacha njia yao mbaya.
Basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda, asilifanye nini? Asilitende. Hicho ni kitabu cha Yona. Hicho ni kitabu cha Yona sura ya 3 kuanzia lile fungu la 7 mpaka lile fungu la 9. Sasa swali ni hili: ni nini ambacho kilitoa ushahidi kwamba Mungu amewasamehe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Na kule anasema tukiungama Mungu atafanya nini? Ataondoa, alafu atasafisha. Ni nini kinachotupa ushahidi kwamba ametusafisha? Ile njia inaondoka. Ile dhambi niliyoungama inaondoka. Inakuwa si sehemu ya maisha yangu tena. Haionekani tena. Sio kwamba inaondoka kwa kufanya maboresho ya nje, no. Inaondoka kabisa rohoni, hata hamu yake inaondoka kabisa na shauku yake inaondoka kabisa. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu hata atuondolee makosa yetu na kutusafisha. Sasa Biblia inaanza kwa kusema tukiziungama dhambi, inamalizia kusema ni mwaminifu hata atuondolee nini? Makosa. Kwa nini asirudie tena kusema atuondolee dhambi? Sasa unaweza ukafikiria kwamba ni maneno tu ambayo Mungu ametumia kama mbadala. No, dhambi na makosa ni vitu viwili tofauti. Tunapata huo ushahidi wapi? Tuangalie kitabu cha Zaburi sura ya 51. Zinaelezwa katika Zaburi sura ya 51 fungu la 2 na la 3. Tutaangalia kidogo na kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9. Maandiko yanasema, unioshe kabisa na uovu wangu. Kwa hiyo dhana ya kwanza anasema uovu. Unitakase dhambi zangu. Anatumia neno jingine hapa. Zaburi ya 51 fungu la 2. Biblia inasema unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimeyajua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Anachosema kiko mbele yake daima ni dhambi, sio makosa wala si uovu, ila ni dhambi. Na kule amesema tunachoungama, tunaungamia dhambi, alafu yeye anatusamehe makosa. Kwa hiyo hili fungu tayari linatuleta kwenye kategori ya kutuonyesha kwamba tunapoungama Mungu hasamehi dhambi za maisha yako yote, ila anasamehe dhambi ambazo tayari amekwisha kuzileta kwenye uelewa wako na uelewa wangu. Na dhambi ikishaletwa kwenye uelewa haiwi dhambi tena, inageuka kuwa kosa. Sasa ni vyema tukaangalia maana ya neno uovu, maana ya neno dhambi na maana ya neno makosa. Tuanze na maana ya neno uovu. Uovu ni nini? Zaburi ya 51 fungu la 5 inatupatia jibu maana ya neno uovu. Anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Hasemi niliumbwa katika hali ya dhambi au hali ya makosa. Hali ya uovu. Kwa hiyo dhambi ni lazima tuielewe katika upana wake. Dhambi ni uovu, Dhambi ni dhambi, dhambi ni makosa. Na Biblia inasema kwamba muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako. Naomba tuweze kusoma katika Danieli sura ya 9. Tutarudi kwenye Zaburi ya 51. Danieli sura ya 9 anaeleza kwamba Kristo alikuja kushughulika na dhambi katika upana wake kama ambavyo tunauangalia sasa. Danieli sura ya 9 na lile fungu la 24. Biblia inasema maneno yafuatayo. Biblia inasema muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako ili kukomesha nini? Namba moja, ili kukomesha nini? Makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Hatuko kulichambua hilo fungu lote, ila tupo kuangalia dhambi, uovu na nini? Makosa. Anasema uovu unafanyiwa upatanisho. Naomba tuweze kulizingatia hilo fungu. Anasema kwamba kwanza makosa yatafanya nini? Yatakomeshwa. Namba mbili, dhambi itaishirizwa, na namba tatu, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. Na kabla ili kuielewa toba ya kweli na namna ya kuweza kuungama, tusipoelewa dhambi katika dhana hizi tatu, tutajikuta kila siku tunaungama na tukinyanyuka bado tunarudia kwenye kile kile tulichokifanya. Kwa sababu gani? Ni lazima unapoungama uelewe hivi ninachoungama ni nini? Ninaungamia kitu gani hasa? Na ukishapata huo uelewa sahihi wa namna ya kuweza kufanya ungamo na kuielewa dhambi yenyewe na namna inayofanya kazi na namna ilivyo na nafasi katika maisha yetu, Kristo ataweza kuishughulikia kikamilifu na ifikie hatua aweze kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kuweza kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. Kwa hiyo kila anayeungama kuna hayo mawili. Sasa tunaanza na hili, tunarudi kwenye Zaburi ya 51. Uovu ni nini? Uovu ni nini? Zaburi ya 51 fungu la 3 anaanza kutuelezea dhana ya uovu. Anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sasa tunaifahamu historia ya mwandishi wa kitabu cha Zaburi, Daudi. Anasema mama yake alimchukua mimba hatiani. Anamaanisha nini anapozungumza hii? Aliumbwa katika hali ya uovu. Biblia inapozungumzia uovu inamaanisha asili tunayoirithi kutoka kwa Adam na Eva baada ya anguko. Tunathibitisha tena kwa kuangalia kitabu cha Warumi sura ya 5 fungu la 12. Warumi sura ya 5 na lile fungu la 12. Maandiko matakatifu yanasema, Warumi 5:12. Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, hivyo mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba kwa kufanya dhambi mtu mmoja, wote wamefanya nini? Wote tumefanya dhambi. Sasa linakujaje hili? Turudi katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia fungu la 11. Kuna kanuni ambayo aliiweka Mungu ambayo haiwezi kukwepeka, ndio ambayo imekuwa ikioperate na kufanya kazi mpaka sasa. Kanuni hiyo inafanya kazi katika uovu, lakini inafanya kazi katika haki pia. Anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi, ikawa hivyo. Kwa hiyo Mungu akaumba mimea, na mimea hii aliyoumba hii miche, alisema ndani yake imebeba kitu gani? Imebeba mbegu. Sasa hii ni mbegu. Ukiiona mbegu, kama unaufahamu mmea ambayo hii mbegu imetoka, na ukajua hii mbegu imetoka kwenye mmea gani, kwa vyovyote una uhakika kwamba mmea utakaozaliwa kutoka kwenye hii mbegu ni mmea wa aina gani. Kama ukichukua koko la embe au ukichukua koko la papai kutoka kwenye mpapai ule, tayari una taswira kichwani kwa kuiona ile mbegu kwamba hii mbegu imebeba uhai hapa ndani, hii mbegu imebeba mmea, imebeba structure, imebeba umbile, imebeba majani, matawi, kila kitu kiko ndani ya nini? Kiko ndani ya mbegu. Na hii ni kanuni ambayo Mungu aliiweka katika uumbaji kwa ajili ya kuweza kutufundisha fundisho lifuatalo, ambalo tukilielewa tutaelewa kwa nini kwa mtu mmoja dhambi iliingia na baada ya kuingia ikatawala watu wote, na hivyo kila mtu ametenda dhambi. Ni kanuni gani aliyoiweka? Ni kanuni ya upandaji mbegu. Na hii kanuni haikuishia kwenye mimea, ikaingia na kwa mwanadamu. Na ukisoma roho ya unabii inasema the creation of man was a new and a distinct order, and the angels took deep interest in the creation of man. Malaika walipata shauku kubwa katika uumbaji wa nani? Wa mwanadamu. Kwa nini roho ya unabii inasema mwanadamu ni kiumbe kipya na yuko kwenye oda tofauti? Biblia inatuambia tumepewa uwezo fulani ambao malaika hawakupewa. Yaani kwenye huo uwezo tumewazidi malaika. Yesu siku moja akaulizwa swali. Wakasema sasa ikitokea, kama nimesoma muda, kama nimekosea mtanirekebisha, mbinguni kutakuwa na kuoa. Sasa wakauliza swali, kama ikitokea huyu mwanamke aliolewa na mume wa kwanza akafa, wa pili akafa, wa tatu akafa, tukifika mbinguni ni nani atakuwa mume wake? Yesu akasemaje? Akasema mbinguni tutakuwa kama nani? Kama malaika, hakuna kuoa wala kufanya nini. Kwa hiyo what was new in the creation of man? The reproductive power. Uwezo wa kuzalisha, huo malaika hawana. Na ndio maana kwa malaika hakuna nini? Hakuna ndoa. Jamani, sijui tunakwenda pamoja eh? Kwa nini Mungu aliweka hiyo kitu? Nani ambaye amewahi kusoma ile nukuu? Nadhani ipo kwenye Deluxe Bible Study, Bible with Ellen G. White Comment. Inasema mwanadamu aliumbwa ili kurepopulate the earth, na mwisho wa siku akajaze nafasi ya malaika walioasi mbinguni. Jamani, sio tunakwenda pamoja? Ninaeleweka mpaka hapo? Ikilazimu mtaniambia, tutakusanya hizo nukuu, alafu naweza nikazituma kwenye SOP au tukipata nafasi tutaziangalia. Kwa hiyo kitu Kipi alichopewa mwanadamu ni uwezo wa kuzaa, na huo uwezo tulipewa kwa dhumuni maalum tu. Mungu akasema anatufanya mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa wapi? Wa angani. Kama tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu na tukapewa uwezo wa kureproduce, Mungu alikuwa amekusudia tureproduce nini? To reproduce God's image. Tuweze kurudufisha mfano na sura ya nani? Na sura ya Mungu. Na ndio maana shetani alipoliona hilo likamuingia wivu. Kwa sababu gani? Aligundua mwanadamu anaenda kuwa na nafasi kuliko ile aliyokuwa nayo. Yes, alikuwa ni malaika mkuu, lakini hakuwa na uwezo wa kureproduce. Kwa hiyo kwa mwanadamu alipewa uwezo wa kuwa na vitu vingapi? Vitu vifuatavyo. Sawa? Amepewa uwezo wa kuzaa, na huyu mtoto anayemzaa ni kwa mfano na sura ya nani? Ya Mungu. Lakini hii mbegu iliwekwa ndani ya mwanaume na mwanamke, ndani ya Adam pamoja na nani? Na Eva. Na shetani alipoona akasema hawa ndio wanaoenda kuchukua nafasi yangu. Shetani alikuwa anajua dhumuni la hii kanuni, akasema ninachofanya ninaenda kuharibu breed watakayozalisha. Na nitaiharibuje? I have to destroy God's image in man, kwa kumshawishi aweze kutenda dhambi. Na baada ya kuweza kumshawishi mwanadamu aweze kutenda dhambi, Biblia inasema kwamba watoto wanazaliwa kwa mfano wa wazazi wao, sio kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini kuna kitu kingine hapa ambacho Mungu alihitaji kukiclarify. Ukisoma kitabu kinaitwa Pendo Lisilo Kifani, sura ya kwanza, ukisoma pia kitabu cha Patriarchs and Prophets inayozungumzia anguko la Lucifer, ukisoma pia The Story of Redemption, sura inayozungumzia anguko la Lucifer, inatuambia kwamba kilichofanya Lucifer aangushwe, aanguke kutoka mbinguni. In fact na Isaya 14 na Ezekiel 28 inazungumzia hiyo. Roho ya unabii inaileta katika taswira nzuri zaidi. Inasema kwamba shetani hakumuonea wivu Mungu, no, alimuonea wivu mwana wa Mungu. Wangapi ambao wamewahi kuisoma hiyo? Jamani, tuko pamoja? Alimuonea wivu nani? Kristo. Jamani, tuko pamoja? Nini kilichofanya amuonee wivu Kristo? Kristo alikuwa amebeba nature zote mbili. Amebeba nature ya malaika before the fall, na amebeba nature ya Mungu. Jamani, tuko pamoja? Na ndio maana unaposoma roho ya unabii inasema alikuwa the only begotten son from eternity. Na unaposoma katika Agano la Kale kuna sehemu unaona anatokea, anaonekana kama nani? Malaika. Lakini at the same time na yeye amebeba attributes za Mungu. Sasa shetani akimwangalia huyu mtu yuko sawa na mimi, yaani kimuonekana hayuko, he is not so special, lakini kwa nini anaingia kwenye halmashauri kuu ya Mungu mimi nisiingie? Ndio roho ya unabii inasema hicho ndicho kilicholeta wivu kwa shetani na kiliwa confuse malaika. Mtu atabebaje nature mbili kwa wakati mmoja? Ukisoma anasema hiyo ni siri, na Mungu ili kuweza kuiclarify pia, alipomuumba mwanadamu akampa mwanadamu wa uwezo wa kuzaa, na huyu mtoto anayezaliwa anakuwa amebeba nature za viumbe wangapi? Wawili, two in one.
Ukimuona umemwona baba yake, ukimuona umemwona mama yake, though haujawaona physically. Lakini pia hapo alitaka atufundishe ukombozi, namna ambavyo uungu unaweza ukaunganika pamoja na nani? Na ubinadamu. Na shetani alipoiona hii, akasema hii nitaiharibu. Baada ya kuiharibu, ni nini tunacho inherit? Kifo peke yake. Hakuna kingine tunachofanya nini? Tunachokirithi. Na sasa ndipo Biblia inatuambia kwa mtu mmoja dhambi ilifanya nini? Iliingia. Na kwa mtu huyo dhambi ikatawala wote, na hivyo wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Because of sin principle. Na kwa bahati mbaya huwa tunapenda hii kanuni ifanye kazi kwa tunayoyapenda, hatupendi ifanye kazi kwa tusiyoyapenda. Kila mwanadamu anayezaliwa anarithi uovu. Kwa sababu gani? Mungu aliweka kanuni kwamba mbegu itapandwa na zao litakalozaliwa ni kama mbegu iliyofanya nini? Iliyopandwa. The same applied. Mbegu ya Kristo ikipandwa katika maisha yetu ya kiroho, no way out, ni lazima image ya Kristo iwe reproduced katika maisha yetu. Na ndio hiyo ambayo Paulo anasema siri hiyo ni kuu. Anasema Kristo ndani yenu, tumaini la nini? Christ in you, the hope of glory. Kwa hiyo kuna watu ambao they possess that seed of Christ, wanaimiliki hiyo mbegu ya Kristo ndani yao, na mbegu hiyo ndio imekuwa tumaini kwao, na wamekuwa wakizalisha taswira ya Kristo katika maisha yao. Kwa hiyo inafanya katika wema na katika uovu. Ndio kanuni iliyowekwa na mbingu. Imagine kama mama angekuwa anapata ujauzito, angekuwa hana uhakika kwamba hapa I'm going to bear a crocodile, naenda kuzaa mjusi au naenda kuzaa samaki au naweza nikazaa nyoka. Imagine namna ambavyo miimba ingekuwa ni shida kwa watu wengi na ingekuwa ni headache. Lakini kanuni iliyowekwa na mbingu, kile kilichopandwa ndicho kitakachofanya nini? Ndicho kitakachozaliwa. Sasa Biblia inatuambia, kwa hiyo kumbe siri, uovu ulianzia hapa. Baada ya Adam na Eva kuweza kutenda dhambi, kinachozaliwa ni kiovu. Kwa hiyo uovu ni nini? Ni asili yetu ya kiroho tunayoirithi kutoka kwa wazazi. Sasa inazungumziwa katika mafungu mengi sana, na tutafanikiwa kuweza kuiangalia vizuri zaidi huko mbele. Kwa hiyo uovu ni asili ambayo tunazaliwa nayo, na ndio maana anasema unioshe kabisa uovu wangu. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo Warumi 5:12 inatupatia ushahidi huo. Andika mafungu mengine. Warumi 8 fungu la pili inazungumzia habari hiyo hiyo. Warumi 8 na lile fungu la pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo kuna kitu hapa anazungumza, tunapozaliwa tunazaliwa na kitu kinachoitwa sheria ya dhambi ndani yetu. Sheria ya dhambi tutaiangalia vizuri kwa kadri tunavyoangalia somo hili. Warumi 7 fungu la 23 unaweza ukaiandika hiyo. Warumi 7 fungu la 23. Hatutaweza kupitia fungu moja baada ya jingine. Sasa tunakuja swali la pili. Dhambi ni nini? Dhambi ni matendo ambayo tunayatenda automatically. Nimesema yani hayo ni given kwa sababu ya uovu. Ni sawa na kusema kwamba nazi ni matunda yanayozaliwa kwa sababu huu mti ni nini? Ni mnazi. Hatuwezi tukategemea kwenye mnazi tuchume maembe. Tuko pamoja?
Hatuwezi tukategemea kwenye mchungwa tuchume machezi. Hatuwezi tukategemea tuchume mapera kwenye mwembe. It is totally impossible against the law. Ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo kutokana na asili tulio nayo, dhambi ni chemchemi ambayo inabubujika. Na hii ina maana kwamba mtu ambaye anatenda dhambi hajui kwamba hiki ninachokifanya ni kibaya. Yeye anaona ni kawaida kwa sababu ni nature yake, yani ni asili yake. Kwa hiyo yuko comfortable kuweza kukifanya hicho. Warumi 3:23, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kumbuka kitenzi anachotumia, anasema wamefanya, yaani ni kitu ambacho kipo automatically. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo dhambi ni kitu ambacho tunakifanya automatically kwa sababu ya vile tulivyo. Na lile fungu la 10, fungu la 10 na la 12 hapo hapo kwenye Warumi anatuelezea fungu la 10 na 12, anasema maneno yafuatayo. Anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema la hata mmoja. Kwa nini hatutendi mema? Tumeshapotoka, sisi ni waovu. Kwa hiyo tunachokifanya na tunachokitenda ni dhambi. Na Paulo anasema, ukisoma katika kitabu cha Warumi 7 kwamba tunapotenda haya tuko huru, we are free. Yaani tunajisikia comfortable, hatuna shida yoyote wala hakuna mguso wowote tunaopata moyoni. Lakini Paulo anasema kuna pointi ambayo inafika, hizi dhambi zinageuka kuwa makosa. Ni wakati gani? Twende katika kitabu cha Warumi sura ya 7, ndipo Paulo anaelezea. Sasa tunahamia kwenye kuangalia makosa. Warumi sura ya 7, Warumi 7 fungu la 8. Warumi 7 fungu la 8. Tutaanzia nyuma hapo, tumalizie na makosa. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Lakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalitambua kutamani kama torati isingalisema usifanye nini? Usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile nini? Kwa ile amri. Aha. Kumbe inafika wakati dhambi ambayo unakuwa umeitenda inapata nafasi inapokutana na nini? Na amri. Anasema ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi iliuika, nami nikafanya nini? Nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta nini? Mauti. Si hapo sitahitaji tuweze kwenda sana. Kwa hiyo sheria ikisha kuja, unaanza kujua kwamba aha, kumbe hiki ninachofanya sio, nilichokuwa nikifanya sio sahihi, na hiki nilichokuwa nakifanya sio sahihi, na hiki sio sahihi. Kwa hiyo ile dhambi sasa inabadilika, inakuwa kosa. Kwa hiyo kosa ni kitu ambacho mtu anakifanya akijua kabisa si mapenzi ya Mungu na sitakiwi kuweza kufanya. Hilo ni kosa. Kwa hiyo nitolee mfano wa matengenezo. Kuna watu ambao akila nyama hajisikii hatia yoyote. Jamani, tuko pamoja?
Na anajisikia yuko huru kabisa na yuko safi. Tuko pamoja? Lakini inafika wakati ulaji wa nyama unageuka kuwa kosa. Ukiwa wewe na akila mwingine, kwako ni kosa, kwake sio kosa. Kwa nini? Tayari level ya ile sheria ya Mungu kukufunulia dhambi yako na kuipatia nafasi kuwa kosa imeshafika katika maisha yako. Jamani, sijui tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo bila sheria dhambi haipati nafasi. Kwa hiyo kuna watu ambao kuna vitu wanavifanya kwa sababu mafunuo hayajaja, Mungu anashughulika nao kulingana na kiwango cha nuru walicho nacho. Si ndivyo tunavyosoma kwenye Biblia na kwenye roho ya unabii? Tuko pamoja? Kwa hiyo utakubaliana nami tunapozungumzia ungamo, leo utaungama dhambi, lakini bado kuna dhambi nyingine ambazo ziko katika maisha yako ambazo bado haujaziungama. Na Mungu anazifunua hizo siku kwa siku katika kitu ambacho tunakiita reformation, ambayo ni re-education. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Ni nini anachoondoa? Ni nini anachoondoa? Hata atuondolee nini? Makosa.